Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Karibu sana kwenye E-Talk, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakutana kuzungumza mengi kuhusiana na burudani. Na leo niko na moja kati ya watu muhimu sana napozungumzia katika kuhakikisha kwamba usalama wa msanii uko vizuri na uko sahihi. Na usalama wa msanii Harmonize anafahamika kwa jina la Mudi Mnyama. Yeye ni official bodyguard wa Harmonize. So kuna mengi tunaenda kuzungumza naye hapa kupitia E-Talk. So kikubwa cha kufanya wewe subscribe kama bado hujasubscribe, kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo yanakuja kupitia Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter sisi tunapatikana kama Rick Media TZ. Bwana Mnyama, ni aje bro?
Yo bale, niambie ndugu yangu.
Fresh, uko poa?
Bwana niko poa. Vipi wewe Liki? Uko sawa?
Niko sawa kabisa. Karibu sana Rick Media mzee wangu.
Shukrani sana. Mfungo unasemaje baba?
Mfungo uko salama kabisa.
Tuko pamoja baba.
Bwana Mudi, umekuwa kati ya watu muhimu sana, naweza nikasema hivyo. Kwa wasanii, nasema kwa msanii specifically Harmonize, right?
Yeah.
Nataka kufahamu tu, Mudi ni bodybuilder au tunaita hivyo?
Mimi ni bodybuilder, mimi ni bondia, mimi ni mwanamichezo kiujumla. Pia mimi ni bodyguard, ndio official kazi yangu.
Okay. Okay. Okay, wewe ni full package sasa, sio kwamba Mudi labda amekula tu vyuma akaamua kwenda kumlinda Harmonize.
Yes. Ni kweli mimi ni full package.
Okay. Ni kweli kwamba ili uwe bodyguard lazima uwe na mwili mkubwa kidogo?
Yeah. Hapana, sio kweli. Maana
Vitu gani vinazingatiwa zaidi ili mtu kuwa bodyguard mzuri?
ni mafunzo na ufiti. Yaani unazungumzia ufiti kama wewe Liki kwenda kuchukua mafunzo na ukaujua intelijensia bodyguard unafanyaje, unaweza ukawa bodyguard.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Una muda gani sasa unafanya kazi na Harmonize?
Muda mrefu kidogo, haraka haraka kama miaka 7 hivi kama sikosei.
Kwa unazungumzia kwamba toka yuko WCB unafanya naye kazi, right?
7 6. Yeah.
Okay. Unajivunia nini haswa kuwa official bodyguard wa Harmonize?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tu, ndo hizo kila siku napata mkatoto kila siku. Namshukuru Allah.
Okay. Mudi Mnyama tulimuona kwenye mashindano ya Mr Tanzania, right?
Yeah.
Yalikuwa ni mashindano ya masuala ya nini, si ndio?
Yes.
Ulikuwa katika nafasi ya ushindani, right?
Bodybuilding nilikuwa naye miaka mingi toka 2014 niliunganisha mule. Lakini tulikuwa tunapambana kwa kutafuta, kwa sababu unavyoingia kwenye mchezo wetu ya Tanzania unapata kazi. Ushaona, unapata kazi, unapata kazi mbalimbali.
Okay. Hiyo fungua.
Okay, sasa.
Okay.
Sasa nikawa nimecheza kuanzia 2014 mpaka 2017 nikawa nimepata taji la Mr. Fit. Kwa maana mazoezi yangu nafanya mengi sana ni mazoezi ya ugumu, mazoezi makali yale.
Okay. Okay.
Ushaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka nilipofika 2017 sasa nikawa niko busy na kazi, maana nilikuwa nishaanza kazi na Harmonize. Kutokana na ubizi niko kazi, kwa hiyo nikawa nimeshiriki tena toka kipindi hicho. Nikawa niko busy mara kitaka game kikaribia kutokea mara kila mwaka. Niko Nigeria game kisogea mara niko huku. Kwa mwaka jana sasa nikasema hapana, mwaka huu lazima niende nikawaunge mkono ndugu zangu. Hata viongozi waliniita, bwana Mudi unatutenga sana. Njoo japo tu support tu ili game iende. Kwa hiyo nienda kusupport.
Okay.
Yes.
Mashindano yale ya Mr Tanzania, sawa, yanamtengeneza vipi kijana ambaye anafanya bodybuilding kwanza?
Yaani yanamtengeneza vipi, anafaidika na nini au yanamtengenezeka vipi?
Yaani kwa ujumla kwenye career yake kwa ujumla.
Yaani mashindano yale yanaweza kushiriki mtu yoyote, isipokuwa tu kwamba unajikuta unaweza kunafanya mazoezi kama kwa mpango wangu mimi nilikuwa ni mtu wa kufanya mazoezi sana. Naweza nikaingia gym nikafanya masaa 4, afu jioni nikaingia tena nikafanya masaa 3, ushaona. Kesho nikaingia kwenye michezo hii, kesho kutwa nikaingia kwenye michezo hii. Kwa unajikuta uko fit yani, mwili wako tunakuwa uko mkavu, uko vizuri. Ushaona, mara nyingi unakuwa uko mazoezini. Kwa hiyo kwa haraka haraka mtu ambaye anajua hata kama wewe hujui utachukuliwa tu, bwana njoo ushiriki kwenye michezo hii. Kuna kipato unajipatia na kazi na kujitangaza vile vile.
Okay. Ni sahihi mtu kumchukua bodybuilder ambaye ananyanyua tu chuma alafu akawa bodyguard?
Yes.
Au anatakiwa kuzingatia vitu vingine pia? Namaanisha kama unacheza ngumi au unafanya vitu gani vingine?
Bodyguard anaweza akawa mtu yeyote, lakini kuna professional. Unaweza kama mtu kawa bodyguard lakini ana yale mafunzo ya bodyguard. Hana, lakini kwa sababu mwili wake ni mkubwa tu akakaa. Ndio maana unajikuta kuna kazi nyingine zinaharibikaga kwa baadhi ya watu wengine. Kwa sababu mtu hana uweledi ule, lakini anakuwa anavasha vile. Lakini lazima unapofanya kazi ya mtu uwe umejitosheleza kiprofessional.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia kuhusiana na professional hapo. Inamaanisha kwamba kuna ni kozi kabisa ambayo ipo watu wanajifunza na vyeti wanapata?
Kuna kozi kabisa ipo. Yeah.
Na wewe pia una cheti?
Nishafuzu huko. Na cheti nishai kuposti.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unafundishwa pia kutumia silaha?
Lazima ufundishwe, lazima. Professional ndio maana najiita professional.
Okay.
Lazima bodyguard ujue kukoki, ujue kupiga, ujue kufanya nini, lazima.
Kwa hiyo Mudi Mnyama hapo upo kamili.
Mimi niko fiti, mimi niko fiti kiupande wangu.
Okay.
Yeah.
Kuna moja kati ya msanii ashawahi kusema kwamba wasanii waangaliwe sana swala zima la silaha kwa sababu vita zimekuwa kubwa sana na nini na nini na nini. Mfano sasa, inawezekana kwamba isiwe halali kusema Harmonize na silaha au Mudi Mnyama na silaha. Je, kwenye maisha yenu ya kawaida naamini kujilinda ni muhimu. Silaha unakaa nayo wewe au unakaa nayo msanii?
Hiyo kwa hilo kama ulivyozungumza sio halali kuzungumza.
Ndio.
Na mimi mwenyewe sijazungumza kwamba nayo silaha au bosi anayo silaha.
Ehe, sawa.
Sisi hapana, lakini hiyo ni tekniki yetu sisi wenyewe.
Kwa halali sasa, kihalali, silaha anapaswa kukaa nayo bodyguard au anapaswa kukaa nayo msanii?
Kihalali. Kihalali kama kihalali.
Kwa sababu msanii unakuta labda hajafundishwa awe nayo bodyguard.
Lazima awe na bodyguard. Na msanii lazima awe nayo. Kwa sababu yeye mwenyewe lazima apitie mafunzo leo na kesho. Huwezi kuwa na mgadi tu mwanzo mwisho. Lazima nao kupata dharura binadamu. Kwa hiyo lazima mwenyewe apate kujitetea kiuhalali.
Okay. Toka uanze kufanya kazi na Harmonize, tukio gani ambalo litabaki kwenye kumbukumbu ya kichwa chako wewe kama Mudi Mnyama?
Matokeo yako mengi sana. Matukio yako mengi, lakini kila kukicha yanaingia haya, yanatoka haya, yanaingia yanatoka haya. Yako mengi. Yako mengi. Tukizungumza kama Sumbawanga siku ile, unaona bwana. Kwa haraka haraka ya ukizungumzia kulikuwa na Shinyanga vile vile ishatokea matukio hayo. Haraka haraka kuna Zanzibar, kama mliona kipindi fulani kilitokea, kuna purukushani ndogo ndogo zijitokeza pale. Matukio ambayo unajua ni magumu ya kusolve kutumia akili sio nguvu. Maana mkitumia nguvu tafsiri yake mnadhalilika na mnaweza mkapata mitihani.
Okay.
Yeah.
Kuna muda mnatumia nguvu, kuna muda naweza nikasema hivyo na akili.
Kuna muda unatumia nguvu, kuna muda unatumia akili.
Sawa. Katika kumbukumbu zako vizuri, ulishawahi katika kumlinda sasa Harmonize, ulishawahi kutokea tukio ukajikuta umempiga mtu labda akawa vibaya, alafu mwisho wa siku baada ya show kuisha kesi inakuja tena ofisini?
Kikweli kwenye kumpiga mtu, nikimpiga mtu lazima nimdandie moja kwa moja, kwa sababu najua huyu nimempiga, nimemuumiza. Na ninapompiga mtu au kumbana mtu, hujue nambana kisheria kwamba najua huyu ni mtu mbaya moja kwa moja. Kwa hiyo siwezi nimpige mtu au nimetokea vurugu kanipiga au tumezinguana mtu, kwa sababu mtu mwingine anakuwa anataka kutest kwamba ngoja nimuone dogo yuko vipi. Kwa hiyo anajikuta tu anakuzingua tu kwa muda mfupi. Kwa hiyo itabidi kushambana mwende kwenye eneo la sheria.
Okay.
Kwa hiyo anajitokezaga hayo, mnazinguana.
Na baadaye haijawahi kutokeaga mtu ameenda labda kufungua kesi, mmempiga na umwa yuko hospitali?
Kwa hiyo hapana, si hata kupiga hivyo, maana huo ni uhalifu tena sio ulinzi. Kwa hiyo sijawahi.
Okay.
Yani sijawahi hata mtu wote kusema kwamba eti nilipigwa na Mudi ilikuwa hivi kwa hivi. Sasa tunambana tu, tukishaona huyu ni mtu mbaya, tunaenda kumshtaki, maisha mengine yanaendelea.
Okay. Ukizungumzia Mudi Mnyama ni official bodyguard wa Harmonize. Kuna kingine ambacho umekuwa ukikifanya kusupport maisha yako, labda biashara nyingine na vitu vingine kuhusiana na issue yako ya nilio?
Yap. Yeah. Mimi kama unavyoona ni actor, nafanya kazi za movie. Naona kama unavyofanya nikipata muda na shoot, na kazi zangu huwa naziachia tu mitaani na kutia kwenye vyombo vya kwenye media huko. Umeona bwana. Alafu pili vile na gym, umeona vile vile huwaga nakuwaga mwalimu trainer wa kujitemegea. Wakati mwingine mtu anataka mazoezi na mimi, gym nafanya mimi mazoezi nafanya naye.
Okay.
Kwa hiyo najipatia riski ndogo ndogo.
Haikubani sasa kwa sababu Harmonize kuna muda anakuhitaji.
Yaani kazi kubwa ambayo iliniweka mimi naifahamu ni kazi ipi. Kwa hiyo hizo kazi nyingine ni extra, kazi tu za baada, kwamba ukishaona muda huu ninao basi naweza nikazifanya hizo.
Ilishafika muda haya mashindano ambayo yapo, ukakutana na shabiki ambaye anamprovoke vibaya sana Harmonize na ukamind, yani binafsi ukamind kabisa kwamba ampigi sawa, lakini anaongea maneno ya shombo na nini, afu mkutane face to face.
Hayo yapo, hayo sometime yapo, lakini hata kama mtu anakuwa anaongea hivi ila akikuona wewe anaweza kanyamaza, unaona bwana. Kwa hiyo huwezi kumzingua ati kila mtu anaongea kwa mtu anachokipenda yeye, mtu ameongea mtu anachokitaka yeye. Kwa hiyo huwezi ukabishana naye, kwa utabishana na watu wangapi?
Okay.
Kwa hiyo sometimes msanii anapendwa, sometimes kuna mtu mwingine anampenda, wewe ukimpenda, kwa hiyo iko hivyo. Yeah.
Kuna muda ushai kulazimisha, ushai kulazimika kutumia nguvu kumtuliza Harmonize yeye mwenyewe? Yaani yeye mwenyewe kumtuliza kwa sababu labda mpo sehemu fulani, mnataka unaona kabisa hayuko salama, alafu yeye ana vibe na mashabiki zake. Kwa hiyo inakubidi utumie nguvu. Au let's say mpo kwenye party sehemu, yuko na vibe zake, labda kama ndo anatumia chochote yuko na vibe, alafu unaona kabisa wanafanya kitu cha kimeusha, alafu kesho tutakuja kulaumiana hapa. Ulishai kutumia nguvu?
Hiyo inajitokezaga mara nyingi, sio nguvu, lakini ni kumtuliza tu.
Na ilikuwaje?
Yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba hapa sasa ishakuwa haiwezekani. Lazima haiwezekani. Na sio mimi, hiyo kwa bodyguard yoyote. Ni lazima unapoona hii ni hali itakuwa ya hatari, Ujaribu kuescape, mtazinguana pale, lakini kesho mwenyewe akitulia anaona da, jamaa kaniokoa. Na ndio maana dakika hii nipo naye kutokana na kazi kama hizo zinajitokeza, unakuta kazi zingine unakuta ya hatari. Sasa kama unavyozungumza vibe, kwa hiyo unajikuta wewe ndio uwe makini pale ili kusolve ile jambo. Kwa hiyo likitokea jambo baya, wewe ndio unalaumiwa pamoja na kwamba wewe ulikuwaje, kwamba hata kama kipata shida yule, hata serikali yote itanilaumu mimi.
Kesho tena kwamba ilikuwaje huko?
Ushanielewa bwana? Hata wewe mwenyewe iliki, lazima utanimind mimi, sasa Mudi mtu anafanya vitu hivyo afu mwenyewe uko pale unafanya nini? Unaogopa kwa sababu bosi wako. Bosi anaheshimika tu, haogopeki.
Okay.
Lazima unavyoona hii ni hatari, basi uisolve.
Okay. Kwa hiyo ilishawahi kutokea hali kama hiyo.
Zinajitokezaga lakini zile za kawaida tu, unajua kwamba hata kama likitokea balaa, sio la kivile yani, za kawaida.
Sawa. Katika moja interview ambayo Mudi Mnyama nishawahi kusikia ukizungumza na ukasema kwamba da, namzimikia sana WEMA SEPETU.
Naongea sana ya yetu. Hiyo ilikuwa ni kitambo sana kwa sababu sio mimi tu, hata wewe mwenyewe Liki miaka ile.
Usikae upande wangu.
Hamna, hata wewe ushawahi kuniambia au kwa sababu mbele
Sasa Mudi hapo sasa unataka kunijaza na mimi niyo katika hilo kundi.
sasa kwa hiyo wewe unanikataa sasa kwa sababu tuko mbele za kamera. Kwa sababu yule mwanamama sio mimi, vijana wengi aliwachota kimiaka hiyo kwa sababu ya uzuri wake uliokuwa nao na ubora wake. Sio kijana mimi tu, hata wewe mwenyewe Liki na kila mtu alikuwa anamsifia. Kwa hiyo kwa lile neema ile Mwenyezi Mungu alimbariki.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi hicho tu, lakini sasa watu wazima tuna familia tayari. Umeona bwana, kila mtu ana mipango yake, ila vitu ambavyo vya nyuma.
Tukizungumzia miaka 7 ya Mudi Mnyama unafanya kazi na Harmonize, si ndio? Namaanisha kwamba sidhani kama miaka 7 nyuma ulikuwa tayari umeshaoa.
Mimi nishaoa.
Miaka 7 nyuma. Kwa hiyo unataka kuniambia wakati unaingia kwenye industry sasa unamuona sasa WEMA SEPETU huyu hapa ambaye nilikuwa namuhitaji.
Ndio nimejifunza vitu vingi kukaa karibu na wasanii. Nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo nimejikuta kwamba kumbe kweli. Kwa hiyo nilikuwa nimefurahi nikimuona, hata namsalimia nafurahi. Mwisho wa siku ikawa fresh.
Haujawahi kumwambia?
Hamna, sasa utamwambia vitu vya masiara unamwambia nini?
Hamna, naona bwana mimi, unajua mimi nilikuwa nakukubali wewe, unajua nini mimi yani basi kwa sababu nimeoa tu mimi.
Kwa hiyo ni vijana wangapi ambao walikuwa hapana, hivyo ni vijana wengi wa kuzungumza mazingira hayo. Sio mimi tu, ni vijana wengi. Na akisema wasikilize maona mama atawamaliza Tanzania nzima. Na sio Tanzania mpaka nje ya Tanzania.
Eti.
Wengi ambao walikuwa na hisia naye au kulikuwa na mawazo naye. Ya.
Kwa hiyo inamaanisha mpaka sasa hivi unamkubali sana.
Na mheshimu ni mwanamama na mimi niko na familia, siwezi kufikiria kama vile nilivyokuwa nafikiria nyuma. Ya.
Okay.
Ya.
Unawezaje ku maintain lifestyle ya Harmonize? Kuna muda unaona kama sasa hivi ana stress za Kajala pale. Wewe kama sasa bodyguard ambaye unakaa naye kwa asilimia kubwa sana, muda mwingi unakuwa naye, una maintain vipi hiyo hali?
Sasa mimi hapo nashindwa kuelewa kwamba zile ni feelings zake mwenyewe na mipango yake, yani iko nje ya uwezo wangu.
Sawa, kuna zile wewe ni bodyguard, uko naye muda mwingi. Sio kuhakikisha ulinzi wa usalama wake.
Mimi ni mlinzi tu kuangalia usalama, lakini sio vile ni vitu vyake yeye, yani vya kwake yeye, mimi havinihusu.
Zile off moods ambazo anakuwa nazo, anaweza kabehave tofauti hata kwenye mazingira ya watu au hata kama mnapokuwa pamoja. Wewe una handle vipi kama boss?
Hamna sisi
Boss ashakuwa na stress, unajua hata yeye kazi na kuwa unafanya da. Unaanza boss hapa inakuwaje? Asije kwa sababu ajifikirie sasa kwake pale kuna kirufu kile pale, kuna gorofa, ushangaa amejirusha stress za mapenzi.
hamna ile. Hapana, kwa yani hilo liko nje ya uwezo wangu mimi. Ya.
Hilo kama kijana sasa wewe unapiga naye story, wewe upo kwenye ndoa Mudi. Upo kwenye ndoa, it means una experience kubwa sana kuhusiana na mahusiano. Mpaka umeweza kuingia kwenye ndoa na mpaka sasa una miaka zaidi ya 5 kwenye ndoa, right? Kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo, si ndio?
Ni muda mrefu ya.
Ya muda mrefu. Kama kijana mwenzako unakaa unazungumza naye kuhusiana na jinsi ambavyo of course ni chaguo lake. Ile sio siri kwamba Harmonize beki hazikabi kwa Kajala.
Yani kuzungumza naye kuhusu mahusiano au yeye mwenyewe ni anajua mahusiano na yeye mwenyewe ni mtu mzima na sio mahusiano yake ya kwanza.
Yes, mahusiano yake.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana kuhusu feelings zake anavyojisikia yeye. Kwa maana nitakuwa namzungumzia na kwa kitu ambacho naweza nikawa nakosea labda. Lakini kuhusu ndoa yeye anafahamu mimi na ndoa na mambo ya kawaida tunazungumza kama bosi wangu na kama mshikaji wakati mwingine. Kwa tunazungumza tu masuala ya maisha hivyo.
Kuna muda huwa anatamani ndoa
Sasa sijaelewa kwa upande wake.
katika story mnazopiga kama vijana.
Yani hii unajua wakati mwingine kuna maswali mengine unaweza ukaniambia mimi nikazungumza nikaonekana kama nakosea. Yani yeye mwenyewe kama unampata kwenye 18 yale maswali mengine anakuwa anamfaa zaidi ya mahusiano.
Okay. Haya bwana. Jana tumeona Cassper Nyovest amepigana. Si umefuatilia hilo pambano?
Sikuifuatilia sana kwa sababu nilikuwa niko kwanza sio wapenzi nao, sina upenzi nao sana, ila niliona tu mitandaoni basi.
Leo msanii wa muziki Rhino King, yule kwa The Mafik, sawa, ameongea kwamba Maana juzi Harmonize alisema kwamba yeyote anayehisi na tofauti na mimi tukutane ulingoni, si ndio? Wewe kwa Harmonize unavyomuona unamfua pia kwenye swala zima la mapigano au ana gym tu ile ya siku mbili tatu anafanya nyonywa mwili umetuna akaona kwamba mimi naweza nikapigana?
Hiyo yule yuko vizuri, si kama unavyoona anaposti na anaandika vitu anavyotaka yeye, anafanya mazoezi, yuko vizuri, anajenga afya yake, yuko sawa. Kwa hiyo kwenye mikono kama kwa sababu kila mtu anakuwa ngumi haina ujanja, haina ualimu.
Kwenye ngumi vipi?
Hata mimi mwenyewe naweza kuona niko vizuri, lakini mwisho wa siku kanikazia kaniotea ngumi haina mjanja. Usio bwana. Kwa hiyo unavyoambia kwenye ringi basi ndio maana akaweka ringi. Kama vipi tupande tu tuoneshane. Kwa hiyo ni kawaida kupigwa yule au kupigwa huyu.
Okay. Unaweza pamoja na Harmonize kufanya mazoezi, lakini Mudi Mnyama tuonaje ukimtrain Harmonize ikiwa ni bodyguard wake, tutegemea ndo atakuwa mstari wa mbele kumtrain pale.
Au unajuaje sasa?
Hatuoni kwenye video. Mara nyingi tutamwona akiwa na Dodo Styles. Ndio yuko naye mara nyingi sana.
Amna, mimi waga na mara kwa mara namsimamia. Na mara nyingi sana mimi ndo nampa kubwa sana kufanya mazoezi. Na mpaka unaona yeye anashuka weight vile.
Okay.
Yaani mimi ndo kama mganga.
Ulikuwa unaboreka sana kuona akiwa na mwili ule mkubwa.
Asiboreki kwa sababu nilikuwa siboreki wala nini, kwa sababu hizo nilikuwa namwambia tu bana vipi, bado wakati wake.
Kwa kipindi kile cha nyuma alivyokuwa bonge.
Yeye mwenyewe alikuwa na mipangilio yake na target zake. Kwa hiyo ameona muda huu wa kufanya hivyo anafanya hivyo. Akaona muda wa kurelax ana relax, kwa sababu siwezi wewe Eric nikakuforce mwanangu, mbona umekuwa kimbaumbao bwana, hebu njoo utengeneze kidogo body. Sasa tunakaa mtaa mmoja na wewe kule home. Lakini mwasi kupigi kelele, wewe mwanangu njoo basi Eric unazingua bwana.
Asa ile dongo la moja kwa moja Mudi. Mudi umeamua kuniua.
Lazima nikuelekeze kwa sababu mtu apende kitu ndio anakifanya na kwa wakati. Kusema hamna kitu kigumu kama mazoezi. Mazoezi watu wanaweza kuzungumzia kwa na simple tu, lakini ukiingia ukafanya ndio unajua da, kumbe kweli huu ni wito. Kwa hiyo lazima mtu akubaliane na aombe kabisa kwamba bwana, sasa Mwenyezi Mungu mimi naingia gym kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo utakuwa ujitoe. Kwa hiyo kama mtu hajakuwa tayari hawezi kufanya hivyo.
Kwa kwenye swala la masumbwi Harmonize akipanga mechi fresh.
Hiyo mimi namkubali.
Unaweza kumtrain akawa fresh kabisa, yani akanazipiga vizuri.
Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Okay.
Yeah.
Sawa bwana Mudi, mimi nashukuru sana. Of course tumepiga story kwa uchache, tumefahamu mengi kutoka kwako pia. Biashara zako mnazifanya zingine nje watu wamefahamu.
Yeah, yeah.
Labda chochote cha mwisho utakushare na watu, kazi yako ya movie hizo na nini.
Yes. Bwana, kama kawaida mnyama hapa au sio bwana, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuko katika funga, lakini mambo mengine yanaendelea na location kama kawaida tunaendelea nazo au sio bwana. Kubwa zaidi tuendelee kusapotiana. Ya, na sisi bado ni vijana wachanga, maana ndo tunaanza industry ya masuala ya Bongo Movie, bado sisi ni wachanga sana. Tunahitaji kampani yenu sana na support kubwa sana. Hususan kina kaka zetu mliotangulia, kina Yusufu Mlela, kina nani, mtusupport sisi vile vile au sio bwana. Ingawa tuko katika upande wa ulinzi, lakini tunajua kwamba zote ni kazi, huko ni kazi. Hii ni kipaji ambacho sisi tunakipenda kufanya na tuna uwezo wa kufanya na muda wowote wakati wowote. Kaeni mkawakula, kuna mawe mengi sana bwana Liki tumeandaa na tuna shoot. Niko na kina Juma Sada walipokea tuzo mwaka jana nafikiri, director.
Okay.
Ndiko nao nimefanya nao kazi, kuna kazi yao nimefanya juzi na ishamalizika na wanakaribia kufanya kazi yangu. Kwa hiyo ninachotaka kufanya mimi kila baada ya miezi mitatu naachia jiwe, linaenda mitandaoni, DSTV huko nashapata chaneli za huko, basi mambo yanaenda mazuri. Kwa hiyo nakuwa najiokotea riziki zangu ndogo ndogo, na mimi ni kazi zangu hata sasa hivi ukienda town huwezi kukuta, kwa sababu watu wanakubali sana na wanaelewa sana.
Okay.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwamba watu wanaelewa. Hata nikienda Morogoro huko ni noma. So nimeshaenda hadi Morogoro kutangaza bwana nataka niachie kazi yangu hizi mbili nazizindua, ilikuwa ni balaa. Unaona, ilikuwa ni balaa.
Haujamshawishi Harmonize kuingia kwenye movie kweli?
Yeye mwenyewe anatamani na anapenda wakati wote Allah akiweka wepesi basi tuweze tukawa naye, tuweze tukawa tuko naye kwa sababu mwenyewe anakubali sana.
Anaweza kuingia kwenye movie. Okay. Kwa unavyomuona Harmonize, character gani ambayo inamfaa zaidi kwenye movie?
Yule ana character nyingi, ana character nyingi. Unaangalia tu story inasemaje basi unaweza kumweka.
Ya kuumizwa kimapenzi na nini, itamfaa sana Harmonize. Pia apewe sini moja ya mtu ambaye ameumizwa sana.
Yaani kinacho nanili ni ninachokiona kwamba kuna ugumu mkubwa sana.
Maana
Yaani kuna watu wengi wanaimba vizuri mtaani na kuna watu wanafanya kazi nzuri sana za sanaa, lakini nafasi inakuwa ndogo sana. Unakuta mtu kuja kumsupport mtu, mtu anakuwa anazunguka sana. Ushanielewa? Na watu nihisi kama nikizungumza kwenye Bongo Movie watu wanakuwa ni waoga. Yaani wakishamwona mtu ana karakta fulani wanaona da, huyu mchizi huyu anaweza akachukua kiti chetu. Kwa watu wanaingia baridi sana. Kwa hiyo mimi niseme tu jamani, support muhimu sana kwa vijana ambao wanachipukia nao wanataka wafikie malengo yao. Kwa mtu yeyote, kwa mwana michezo, Bongo Movie, mwanamuziki, muhimu sana kusupport. Unapoona kijana na kitu basi mshike mkono kama wanavyofanya watu wengine. Wewe huwezi kufika ulipofikia hapo pasipokuwa nini? Kusapotiwa. Support muhimu sana.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
Pamoja sana ndugu zangu.
Poa poa. Bwana, mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Behind the camera alikuwa ni Director Mo. Bye bye.